Za mchana wanahabari, wale ambao mko hapa mkiwa mnarusha matangazo haya moja kwa moja, lakini pia kupitia Azamtv ambayo nao pia wako live kwa ajili ya kurusha mkutano huu wa wanahabari. Kama alivyoeleza mtendaji wetu mkuu, leo tunakutana hapa kwa ajili ya tukio moja kubwa na tukio la kiteknolojia ambalo Club ya Young Africans inakwenda kuchukua hatamu. Pembeni yangu kushoto kwangu tuko na wageni wawili. Wageni hawa wanatoka kwenye taifa la Uholanzi na wanakuja hapa wakiwa wanaiwakilisha kampuni kubwa ya teknolojia inayoitwa Blackbirds ambayo ina makazi yake makuu katika mji wa Rotterdam katika nchi ya Uholanzi. Na kampuni hii ya Blackbirds inakwenda kuingia makubaliano na klabu ya Young Africans katika kuongeza utimamu na utayari wa kiteknolojia. Wote tunafahamu dunia ya sasa inakwenda kwenye teknolojia, na teknolojia imekuwa ni kifaa muhimu sana cha kufanya analysis, cha kufanya mapinduzi ya kidigital, lakini pia kitu ambacho kinaweza kupa mafanikio yanayotokana na informations ambazo unazikusanya, na teknolojia hiyo ikakupeleka kwenye hatua kubwa zaidi ambazo sasa kama club tunataka kuziendea. Kiufupi, club ya Young Africans inakwenda kuingia makubaliano ya kutengeneza AI, Artificial Intelligence ya kwanza kwa ajili ya idara ya football katika ukanda wetu wa Afrika. Kampuni hii ya Blackbirds ni kampuni ambayo imejiestablish vizuri katika nchi ya Uholanzi na imeweza kutengeneza AI solution kwa football katika ukanda wa Ulaya. Na moja katika timu ambazo zinanufaika nayo ni timu ya Feyenoord ambayo iko nchini Uholanzi, na yenyewe imenufaika na mfumo huu wa AI ambao umetengenezwa kwa ajili ya kufanya recordings za information za wachezaji kwenye performance zao, kwenye fitness zao, lakini pia kwenye taarifa za kiafya na vitu kama hivyo, kitu ambacho katika ukanda wetu wa Afrika tunakipoteza sana. Na mwisho wa siku AI inaweza kupelekea kujua performance ya mchezaji, ushiriki wake katika mechi, mchango wake katika mechi, either ni wa kiwango kikubwa, kiwango cha kati au kiwango cha chini, na huenda pia ikaweza kuestablish information zitakazoweza kukusaidia kufanya maamuzi kama club, whether kuendelea kupata huduma ya mchezaji au huyo mchezaji anapotaka kuuzwa kuweza kufikia thamani ya kujua mchezaji huyu ana thamani gani. Na AI ndiyo dunia inapoelekea, na sisi kama Afrika kama hatutakwenda kwenye hiyo kasi ya wenzetu ambao wanaenda nayo, namaanisha Europe, tutafika mahali tutaacha nyuma sana, na tukiacha nyuma there is no comeback, tutakuwa bado tuko nyuma mno. So Club ya Young Africans inakwenda leo kuingia makubaliano ya kudevelop AI kwa ajili ya timu yetu na kwa ajili ya matumizi ya vilabu barani Afrika. Tunapokwenda kuidevelop hii kwa informations ambazo tunazo, itatusaidia kupata hizo outputs ambazo ni muhimu sana, na mwisho wa siku sisi tutabaki kuwa pioneer wa mifumo hii. Na kama mnafahamu pia, nafasi yangu kama rais wa vilabu barani Afrika ni nafasi sasa ya kuanza kushare knowledge hii na wenzetu kutoka Afrika. Wakati Blackbirds tunafanya majadiliano nao, tayari walikuwa na mfumo tayari ambao wanao wanaotumia Europe, lakini mfumo huo hauwezi kuja Afrika hapa moja kwa moja ukaingia kufanya kazi. Kuna informations nyingi ambazo tunazikosa, ambazo information hizo ni key kwenye decision ya kuitumia AI hiyo. Kwa hivyo tukasema kabla ya kwenda kukopi mfumo wa Ulaya na kuuleta hapa, tunatamani tutengeneze mfumo wetu wenyewe utakaoendana na mahitaji ya Waafrika, lakini pia data ambazo zinatokana na Waafrika ambazo sisi tunaweza tukazikusanya. Kwa hiyo ndio maana tumekubaliana tutengeneze tailor-made customized AI for Young Africans, na hiyo baada ya hapo tutaitumia kwa ajili ya kuendeleza mifumo hii ya kiteknolojia kwa vilabu vingine barani Afrika. Kwa hiyo niseme hii ni historia kubwa kwa klabu yetu, tunakwenda kupiga hatua kubwa kwenye teknolojia na tumepartner na watu sahihi ambao wameshakuwa na utendaji mzuri barani Ulaya. Kwa kusema hayo, niwakaribishe sana wanahabari na nichukue fursa hii, let me take this opportunity to invite you guys from the Netherlands. Welcome to Tanzania. I'm sure you're having a good time here for these few days that we've been here. And Young Africans is going to take our technological level to the next level. Partnering with you, and you have a proven record of doing AI with biggest club in European continent. We are more than happy to partner with you, and we are now inviting you to collaborate with Yanga.
Understand who we are, understand the informations that we have so that we can build AI for Africa. I am sitting also as a chairman of the clubs in the continent. We will take this opportunity as well to share this knowledge as soon as we establish the AI for Young Africans. We will share with the rest of our fellow clubs in the continent, and they are also looking forward for AI. So let me take this opportunity to invite you. Please, the media wants to hear what you have for Young Africans, and they want to know who you are. Thank you very much. You can come and sit here. Please come and sit here.
Okay. Well, thank you. Thank you, Mr. President. I'm very happy to be here. It's a pleasure to be here. My name is Tim van der Weijden. I'm the director of Blackbirds in the Netherlands. At Blackbirds, we are helping organizations, football clubs, creating more value from their data with AI. And I'm very happy to be here. Yanga is one of the biggest clubs in Africa. They're going through a very important transformation to be more innovative. So I'm very happy to be at Yanga. Yeah, we are starting a co-creation together with both the technical team as the executive team to see how we can bring our technology knowledge of AI and bring it together with the local passion of football and everything at the club here at Yanga to see what we can do and to build a solution what's really going to be valuable for a football club as Yanga. And with that, I hope that we can set up a benchmark for African football as well. That will be my dream, and I think that will be very, very nice to have here. So I'm looking forward. Again, I'm very happy to be here. I'm also looking forward to tomorrow, to Mwananchi Day. So thank you.
Thank you very much.
Thank you very much, Tim van der Weijden.
Van
Van der Weijden.
der Weijden, yeah.
Van der Weijden. Kizoeazoea na mimi nitachanganya la kwangu. Ali Kamwe Van der Weijden. Bwana, nashukuru sana President wa klabu yetu Young Africans. Nafikiri ndugu zangu waandishi wa habari, mmepata kwa uzuri nini ambacho kinakwenda kutokea. Mmepata kwa uzuri na mmesikia details zote namna gani klabu yetu Young Africans sasa inakimbilia huku ambako dunia ya mpira ipo sasa hivi. Tunaposema mpira ni science, hatumaanishi kuulizana zile principle. Tunaulizana vitu kama hivi kwenye football. Teknolojia the more inakuwa, ndivyo timu inazidi kuwa imara. Sasa bahati nzuri msimu huu tumeshakuwa na AI kwenye pitch. Na Mungu amejalia heri, tumekuwa na AI nyingine kwenye teknolojia kuhakikisha tunajiandaa vizuri kwenye mechi zetu. Kwa hiyo hii ni jambo muhimu sana, na kwa niaba tu ya wanachama nikupongeze president wetu, unapiga hatua kubwa kwenye kuhakikisha klabu yetu inakimbilia huku ambako dunia sasa ya mpira inatakiwa kuwa. Baada ya hayo machache, sasa tuende kwenye zoezi la kusaini mikataba. Mambo kwa ushahidi, mwanasheria saini sasa haya makubaliano kati ya Blackbirds na Young Africans Sports Club. Detail nyepesi. Hawa ni watu wanaomiliki teknolojia ya AI ambayo yenyewe inakwenda kudili na mchambuzi kwa lugha nyepesi wa mambo ya kimpira. Yaani kwa mfano ukiichukua mechi ya mpinzani ukaitia kwenye software yao hawa mabwana, wanakueleza kila kitu. Unaelewa, fulani humu wamekimbia kilomita 3, hiyo ndio chochote. Yaani majibu mnayapata, hao wadanganyi bwana. Ukitaka kuwafunga hao pitieni upande huu. Kila kitu kinakuwa calculated. Mnapiga pasi ngapi? Kulikuwa na kilio kikubwa kwenye mpira wetu kwa maana ya takwimu. Takwimu hazipatikani zile zenyewe ambazo ni sahihi. Yanga inakwenda kutibu hilo kwenye klabu yetu. Mechi ya Yanga ikiisha, tunajua tumepiga pasi ngapi, tunajua tumepiga mashuti mangapi, tunajua details zote. Kwa hiyo hii itaturahisishia pia sisi kwenye improvement ya wachezaji wetu. Tayari baada ya hapo sasa, President, kuna zawadi hapa ya jezi. Kabla ya jezi, tusimame kwa ajili ya picha ya mikataba. Tushike kidogo. Yes. Yeah. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana limefanyika hapa, ndugu zangu waandishi wa habari. Na Tunapokwenda kushindana huko sasa kwenye CAF Champions League huko, unahitaji taarifa kubwa za teknolojia kama hivi. Unampata mpinzani A mpaka Z. Teknolojia inakusaidia. Wanapiga pasi ngapi na mguu wa kushoto? Nani anapiga back pass nyingi? Nani tumfanyie pressing? Huko mbali sana watu hapo jamani. Unaona kama miujiza hivi eh? Hizi ndio level za Real Madrid hizi, Barcelona na Manchester ya zamani. Ndio level zake hizi.
This is for you.
Bado Manchester sasa hivi mzee AI bana.
Put it on tomorrow. And then we can mwananchi.
Look beautiful.
Yes, wanapata pia zawadi ya jezi ya nyumbani ya Young Africans.
Here.
Kesho wakija kwenye tamasha kubwa pale, wao wamependeza.
This is for you.
Sasa President, tutawaambia pia Yanga tuna AI yetu kwenye midfield inaitwa Mohamed Doumbia, watamuona kesho akifanya shughuli yake pale Benjamin Mkapa.
Thank you so much. Sir.
Asante sana, na kufikia hapo President, tumefika tamati na tunawaruhusu ndugu zangu waandishi wa habari kufikia hapo.
Nashukuru. Asante sana. Tunashukuru sana. Maswali mazuri, nataka niyajibu kwa ujumla wake. So AI ni mfumo ambao utakwenda kusaidia maendeleo ya teknolojia. Sasa hivi hapa tulipo tuna mkusanyiko wa vitu vingi ambavyo kazi yake kubwa ni kukusanya data. I'll give you an example of a system called Catapult. Naifahamu Catapult? Catapult ni kampuni inayotengeneza movement za wachezaji, data ambazo zinatokana na movement za wachezaji, si ndivyo? Wale wachezaji mnaona wanavaa zile vest zile, ile kampuni ya Catapult ina GPS nyuma, ambayo GPS jukumu lake ni kuhakikisha inachukua movement ya mchezaji katika kile kipindi ambacho ameivaa. Nafikiri mmeshaona. Kwa hiyo ile kwa mfano Catapult itakupa mchezaji huyu amekimbia kilomita ngapi, na inaweza kwenda mbali zaidi ikakupa information zake za kimwili, kwa maana heartbeat zake na vitu vingine, lakini inaweza kukupa pia technologically amekimbia kipande gani cha uwanja, si ndivyo? Kwa hiyo ndio maana saa nyingine mechi imekwisha, unaweza ukasema mchezaji huyu amekimbia kilomita 9 katika dakika 90 ambazo amecheza, lakini hizo kilomita 9 alizokimbia zinawezaje kukusaidia kufanya analysis? Huwezi. It's only data zinazokupa nafasi ya kujua utimamu wake, amekava kiasi gani, lakini technically zinawezaje kukusaidia kufanya performance analysis ya huyo mchezaji? Huwezi. Hicho cha kwanza. Cha pili, kuna program kadhaa ambazo zipo. Kwa mfano Wyscout. Sijui kama mnaifahamu Wyscout. Wyscout ni teknolojia pia nyingine ambayo yenyewe inakupa analysis za mchezaji kwenye mechi husika. Kwa mfano, mchezaji fulani amecheza dakika 90, Yanga dhidi ya Bandari. Katika hizo dakika 90 amepiga pasi ngapi? Complete passes. Amepiga incomplete passes ngapi? Amefanya dribbles ngapi? Successful dribbles ngapi? Zipi ambazo zijawa? Duels amefanya ngapi? Amepiga penalty ngapi? Amepiga kona ngapi? Lakini hivyo vitu vyote bado havikupi analysis ya overall performance ya mchezaji. So with this AI now, you can be able to plug in all the data. Sawa? When you plug in the data, it can give you the proper analysis now. Overall performance, contribution yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo AI, swali sasa ambalo limeulizwa, je, hii AI inakwenda kureplace watendaji? Hapana. AI is just a tool of analysis. It's an analytical tool. Sio replacement ya manpower. Mtu anayechukua fitness coach ambaye anachukua vest zile kwa ajili ya kufanya GPS na kujua movement za wachezaji ataendelea kufanya kazi ili akusanye data. Performance analyst ambaye anafanya hiyo anaongezewa tool ya kufanya hiyo analysis kwa umakini zaidi, bila kuwa na emotions, bila kuwa na mapenzi, huyu nimpendelee kumrate amefanya vizuri. Hii tool sasa inakwenda kusaidia. Kwa hiyo niwaambie ndugu wanahabari, AI haiendi kureplace watu. AI inaenda kurahisisha kufanya analysis ya individuals katika performance zao, haiendi kureplace watu. Swali jingine limeulizwa kuhusiana na thamani. Bahati nzuri mradi huu nimeucustomize vizuri sana. Hawa watu they wanted to sell, walikuwa wanataka kuuza hii AI Afrika. Kwa hiyo kwa nafasi yangu nikachukua hiyo opportunity ku negotiate nao waje kuicustomize AI kwa maisha ya Afrika. Wakifanya hivyo Kupitia Young Africans tutakuwa tuna uwezo wa kuwa na AI customized for Africa. Na tukifanya hivyo, wao sasa wanaweza kupata market katika ukanda wote huu wa Afrika. Kwa hiyo Waswahili wanasema mwamba ngozi huvutia kwake, si ndivyo? Walivyonifuata kama mwenyekiti wa vilabu anataka kufanya biashara, nikawavuta kwenye ngozi ile ambayo iko karibu yangu ambayo ni Young Africans. Kwa hiyo tunaanza na Young Africans. Mkataba huu hauna thamani ya kifedha. We're not paying Blackbirds. We are covering their costs wanapokuja kufanya hiyo process na timu nzima. Kwa hiyo hakuna obligation financially ya kusema kwamba Young Africans itawalipa Blackbirds. We are not paying you, there is no financial payment or obligation to you. And this is ndio maana hatujataja hapa thamani yoyote ya kifedha. Isipokuwa tuna develop sisi, tutacover cost za operations na mwisho wa siku Young Africans itanufaika kwa kuitumia hiyo teknolojia, namba moja. Lakini la pili, hii teknolojia inapoanza kusambaa kwenda kwenye vilabu vingine, sisi pia ni beneficiary. Kwa hiyo hayo ndio financial obligations, ni operation cost peke yake. Limeulizwa swali hapa kwamba how long itachukua kufanya hii AI ikamilike. We're talking about minimum 3 months. Tutakuwa baada ya wao kuja kufanya data analysis, taarifa gani sisi tunazo kama club? Catapult, yes we have, so we can give them the fitness level ya wachezaji. Wyscout, yes we have, we can be able to give them the informations. But moreover, what informations are we looking at? What informations can AI require for them to do the proper analysis? Hicho ndio kitu ambacho tunajifunza kutoka kwao. Je, tunazo hizo taarifa ambazo zitafanya AI ifanye vizuri? Kama hatuna, we need to build a department. So jinsi gani tunaifanya hii? Sisi kama Young Africans tuna idara nyingi ambazo zote zinahusika. Na idara zenyewe ni idara ya mashindano ambayo mkurugenzi wake yupo Ibrahim Mohamed, yeye ataonyesha timu alizokuwa nazo na competition anazocheza na information za wachezaji wake. Lakini pia tunayo media team ambayo inaweza kuproduce 90 minutes kwa kushirikiana na Azamtv ambao ni washirika wetu. Tunaweza kuprovide 90 minutes video footages kwa ajili ya kuingia kwenye AI. Lakini la tatu, idara nyingine, tunayo idara ya afya ambayo ni muhimu. AI haifanyi tu kwenye performance ya timu bila kutazama maisha na afya za wachezaji hao, injuries, planning kwa ajili ya recovery na vitu vyote inaweza kuwa ni sehemu ya. Kwa hiyo tunayo idara ya afya ambayo na yenyewe itakuwa na input kwenye vitu. Kwa hiyo hatuna idara maalum itakayofanya AI, lakini idara zote za club zitahusika kwenye kudevelop information zinazokwenda kwenye AI. Nafikiri nimemjibia pia team au maswali mengine ambayo yatakiwa yajibu. Nakushukuru sana.
Anasema timu kwa nini amechagua Yanga?
Tim, it's just one question about why Yanga out of the rest.
Yeah. Yeah, okay, thank you. Maybe I'm saying things now what Mr. President already told you, but unfortunately I don't speak Swahili, but again, I will give my answer to the question as well. So why Yanga? So if we want to set a benchmark for African football, I think it's very important to start with a club which is big, which is doing good in the continent of Africa, which has a great and very large fan engagement. And I think that's what Yanga is. So and besides that, we have to start with a club where there's the will and the energy to really start the transformation. And I think in this phase of Yanga, where we are right now, I think we're in the middle of that phase. It's the right time, the right moment to start here at Yanga. So that's why I think Yanga is a very good club for us to start. Besides that, we had already a very good relationship with the president of the club. Yeah.
Thank you so much. Kuna mtu hapa naona ali anataka kuuliza.
Asante. Mimi swali langu, naitwa Aljawadi Aziz Ali Shentembo kutokea Ewa Media. Swali langu kwa mhandisi hapa ni kama umejibu mara ya kwanza, sababu mara
Swali zuri. Technically, kwa mfano nitawapa mfano wa Wyscout. Wyscout ni mfumo ambao uko duniani. Klabu ikiingia ikalipia kuwa mtumiaji wa Wyscout inanufaika na mambo mawili. Moja ni advantage, inaweza kuwa moja ni disadvantage. Cha kwanza itakachonufaika nacho ni kupata taarifa za vilabu vyote ambavyo vilabu hivyo vinatumia Wyscout. Sawa. Kwa hiyo mechi zao, information za wachezaji zote zitapatikana pale. Lakini la pili, hiyo ni advantage. Inawezekana ikawa disadvantage, Na wewe kwa sababu lazima uweke taarifa zako pale ufanyiwe analysis, maana yake na vilabu vingine vitapata nafasi ya kujua. Kwa hiyo hiyo ndio ilivyo, lakini lazima uwe kwenye same platform kuweza kujua wenzako wanafanya nini na wewe kuweza kujijua unafanya nini. Same applies kwenye hii. Sisi kama Young Africans tutanufaika kama financial beneficiary itakapokuwa inauzwa hii AI kwenda kwenye vilabu vingine. Hilo la kwanza, na ndio msingi tunaifanya Yanga. Tukitoka hapa tutaisambaza kwa vilabu vingine ili kuweza kuitumia hii AI. Lakini wakati huo sisi tutanufaika financially, lakini tutanufaika technically kwa huduma hiyo AI. Na yeyote atakayeingia kwenye mfumo anaweza kutujua pia na sisi. Lakini kumjua Pacome ni fundi kiasi gani hakutoshi wewe kama una mchezaji mzuri wa kumzuia Pacome kupata matokeo against us. Kwa hiyo we are not worried about that. Asante. Mchezaji huyu thamani yake ikoje? Information hizo zinatokana na hizi data ambazo tunaziingiza. Amecheza mechi 20 au 30 katika msimu, amefunga magoli kadhaa, performance yake ilikuwa ya namna hii, fitness level yake ya namna hii. Hizo information zote zinakwenda kurate value ya mchezaji. Kwa hiyo ni muhimu, tunakwenda kwenye AFCON, watu wengi wataitazama Tanzania. Lazima tu build information platform ambayo itabeba taarifa za wachezaji wetu na kuwaweka kwenye comparison na dunia, na matokeo yake mwisho wa siku tutapata pia value ya wachezaji. Asante.
Tayari.
Nikushukuru. Moja katika vitu ambavyo vinaenda kutusaidia, kwa mfano kama sasa hivi wachezaji wetu wengi taarifa zao za performance hazipo kwenye platform kubwa duniani. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho kinatuathiri sana. Tunaweza kuwa tuna wachezaji wazuri wenye mchango mkubwa kwenye timu zao, lakini wachezaji hao information zao hazipo kwenye higher platforms. Kwa hiyo AI